Tazama, Stanley Hilton Hollis, muuza samaki aliyetunukiwa tuzo ya juu sana na Malkia kutokana na ujanja wa kivita. Muangalie kwanza jinsi alivyokuwa na mapengo. Da, kumbe hadi mabeberu nao wanakuwa na mapengo kiasi hiki. Bwana Stanley Hollis ni Mwingereza aliyezaliwa mwaka 1912. Katika makuzi yake alikuwa ni hodari sana wa kuuza samaki pamoja na ukaangaji wa viazi maarufu kama chipsi, wengine wanaita viepe. Shughuli hii ndiyo aliyokuwa akiifanya baba yake, hivyo na yeye akajiunga na baba yake ili kuiletea familia mapato iweze kusonga mbele kifedha. Hakuwahi kufikiri kuwa siku moja atakuja kutunukiwa tuzo ya heshima ya juu sana katika vita. Uuzaji wa samaki uliambatana na uvuvi, maana alikuwa ni mvuvi mmoja mahiri sana, na pia alikuwa ni mtaalamu wa kuogelea. Basi akaendelea na shughuli hiyo mpaka alipoamua kuugeukia udereva. Akawa ni dereva wa magari makubwa. Angelikuwa hapa Tanzania, ingekuwa anapiga safari ya Dar es Salaam hadi Kampala au Dar es Salaam hadi Ndola, Zambia na kadhalika. Halafu pembeni ya gari anaweka gunia la mkaa na juu kabisa anaweka mbuzi. Da, madereva wa magari ya mafuta wana vituko sana. Mwaka 1939 Stanley akaamua kujiunga na jeshi ili apigane vita vya pili vya dunia. Alikuwa na mzuka sana. Akapangwa katika kikosi kilichoingia Ufaransa na baadaye Afrika Magharibi. Kutokana na ucheshi wake na ujanja ujanja tu, akapewa cheo cha Sergeant Major. Mambo hayakuwa mazuri sana, lakini hakukata tamaa licha ya kuumia mara kadhaa vitani. Siku moja, kutokana na ujanja ujanja wake, mshikaji akatega bomu feki kwenye shimo, halafu bomu halisi akatulia nalo kwenye kilima ambapo maadui hawakuweza kumuona kwa haraka. Maadui walikuwa ni wengi mno. Kwa mujibu wa takwimu za vita hivyo kwenye kumbukumbu za kijeshi za jeshi la Uingereza, maadui walikuwa ni 100. Wakazingira eneo hilo wakisubiria bomu liripuke. Mama we! Stanley aliwaingiza mjini aisee. Sasa kule juu ya kilima, Stanley Hollis akafyatua mashine ya ukweli huku akiwacheka. Mashine ile ikawatindua askari wote wajinga waliokuwa wakisubiri bomu feki liripuke. Wote wakafa kwa pamoja. Tukio hilo likampa heshima sana Stanley Hollis, likaitwa ni tukio la ujanja wa kivita. Akatunukiwa tuzo ya juu sana ya Malkia ya kivita kwa mujibu wa jeshi la Uingereza. Tuzo hiyo ni kubwa sana na haitolewi kirahisi. Yaani ukiwa vitani, ubuni mbinu yako wewe mwenyewe ya kumwangamiza adui, tena kwa mafanikio, ndipo unaweza kutunukiwa tuzo hiyo. Stanley Hollis baada ya vita akaachana kabisa na habari za jeshi, akaenda kuendelea na maisha yake. Huko mtaani akajikita zaidi kwenye ufundi wa magari. Askari 100 aliowaua kwa wakati mmoja walikuwa ni askari wa Nazi, jeshi la Ujerumani. Katika historia ya mambo ya kivita nchini Uingereza, Stanley Hollis anatajwa kuwa ni mtu ambaye Nazi ilishindwa kumuua. Yaani majigambo ya kibabe tu haya. Nazi walikaa kimya na hawakujibu chochote katika majigambo haya, kwani walitendwa kweli kwa hakika. Medali yake ambayo alitunukiwa ilikuja kununuliwa miaka mingi baadaye na sonara mmoja nchini Uingereza. Stanley anaenziwa kwa namna mbalimbali nchini Uingereza kutokana na ujanja wake wa kuua askari 100 kwa mpigo. Yaani amemzidi cha usiku aliyeua nzi 7 kwa mpigo, alafu akenda kutamba mbele ya mfalme kuwa ameua 7 kwa mpigo, ila hakutaja kuwa ameua nini. Basi mfalme akadhani cha usiku ameua watu 7 kwa mpigo, Akamtunuku mke papo hapo. Basi cha usiku angekuwa ni mngoni, angetungiwa tu nukuu fulani. Lakini tuyawache hayo. Sasa waje akina Stanley Hollis wengi zaidi ili waue mambo 100 yasiyofaa katika jamii yetu. Yaani huku kuna ukatili, wizi, ubakaji, uporaji, uonevu, ukilitimba, utapeli. Tazama, kuna chuma ulete, tuma na kutolea. Kuna ushoga huku, umende, uvivu, mikumbo isiyofaa. Kuna ufisadi huku, rushwa, siasa chafu, urangi na mengine mengi mno. Basi atokee Stanley Elton Hollis ili auwe yote hayo, ili tuweze kuwa na jamii safi kabisa na yenye kunukia harufu mzuri kama ua rose. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.